Ni kweli unajikuta ni mtu mwenye hatia, mwenye huzuni, mwenye mawazo na mwenye masimanzi pale unaposhindwa kushiriki tendo la ndoa uzuri na kumwacha mwenzi wako njiani wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini kinachokuumiza sio kushindwa kushiriki uzuri tendo la ndoa, bali kinachokuumiza ni ile hofu pamoja na wasiwasi ulionayo, kwa sababu wakati unapokuwa na hofu kuna hormones wanakuwa wanazalishwa ambao tunaita ni cortisol, ambao hawa kawaida wakizalishwa katika mwili wao ndio wana control mwili na kupelekea hormones za kiume kushindwa kuzalishwa uzuri. Kumbuka, hormones za kiume ndo zinazokontrol hamu ya tendo, na hamu ya tendo ikiwepo ndio inasababisha hisia za tendo kuwepo, na endapo hormones za kiume zitakuwa hazizalishwi, basi wewe hautaweza kushiriki tendo la ndoa. Hii itakuwa ni kila siku mwendelezo. Huenda ilikuwa hauna changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini ile hofu yako ndio iliyosababisha kushindwa kuperform uzuri, na moja kwa moja, kwa sababu ulishindwa kuperform uzuri mara moja mara mbili zilizopita kutokana na hofu, moja kwa moja kisaikolojia unajiweka kwamba una upungufu wa nguvu za kiume, na ndio inakwenda vile vile, na mwisho wa siku unajikuta unatumia madawa ya ovyo. Kila unamuona online unachukua namba zake unatumia madawa bila kujua chanzo ni nini, kumbe hofu yako, wasiwasi wako. Hakikisha unaelewa chanzo uweze kutibu tatizo lako, na matatizo mengine ni kuyarekebisha kisaikolojia tu. Ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wana changamoto na hawajui namna gani ya kuweza kuzitatua, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio na mimi nitakupa mwongozo wa tiba na lishe ambayo itakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.